Langu ni Robert Sylvester Majige, ni mwanasheria. Leo katika kipindi cha IjueSheria nitakuwa nikizungumzia sheria kubwa mbili zinazohusiana na sheria ya utumiaji wa sigara pamoja na sheria ya utumiaji wa vileo. Mambo haya yamekuwa ni changamoto katika jamii zetu kutokana na kwamba watu wengi wamekuwa hawajui ni kwa namna gani na ni kwa wakati gani wanapaswa waweze kutumia vitu hivi. Nitaanza na kuzungumzia swala linalohusu sheria ya matumizi ya sigara. Sheria ya matumizi ya sigara imezungumzwa katika sheria ambayo ni sheria ya bidhaa za tumbaku, sheria ya mwaka 2003 ambayo ni sura namba 121 ya sheria za nchi yetu. Katika sheria hii imeweza kuonesha wazi ya kwamba matumizi ya bidhaa za tumbaku yanapaswa kutumiwa katika maeneo ambayo yamewekwa maalum na ikizuia matumizi ya bidhaa hizi kutumika katika maeneo ya umma. Katika kifungu cha 12 cha sheria hii kimeweza kutaja baadhi ya maeneo ya umma ambayo yamezuiwa kabisa kutumika kwa bidhaa hizi za tumbaku. Maeneo haya ya umma ni pamoja na maeneo ambapo zinatolewa huduma za afya, maeneo ya ibada, maeneo ya michezo, maeneo ya mikusanyiko ambapo watu wanakutana kwa ajili ya shughuli za kitamaduni, ofisi mbalimbali za umma, pamoja na maeneo ya masoko na sehemu mbalimbali za usafiri ikiwemo usafiri wa anga, usafiri wa nchi kavu na usafiri wa majini. Lakini pia sheria hii imeweza kuonesha ya kwamba imeweka tofauti ya kwamba katika baadhi ya maeneo ya umma inaweza ikaruhusiwa kutumika sigara na bidhaa za tumbaku. Miongoni mwa maeneo haya ambayo sheria hii imeruhusu ni katika kifungu cha 13 cha sheria hii ambayo imeruhusu katika taasisi za elimu ya juu ambapo ni pamoja na vyuo na vyuo vikuu, katika mahoteli, katika baa, katika migahawa, lakini pia katika maeneo ya burudani ambapo imewekwa masharti ya kutumia sigara na bidhaa za tumbaku katika maeneo haya. Ni lazima katika maeneo haya ambayo yametajwa katika kifungu cha 13 cha sheria ya bidhaa za tumbaku, ni lazima kuweze kuwekwa chumba maalum au sehemu maalum iweze kutengwa ambapo watu wanaweza wakaitumia kwa ajili ya kuvuta na kutumia huduma hiyo bila kuathiri watu wengine. Aidha, kumekuwa na kanuni pia ambayo imetungwa chini ya sheria hii ambayo katika kanuni ndogo ya 7(1) na 2 ya sheria ya bidhaa za tumbaku ambayo ni kanuni ya mwaka 2014 inataka wamiliki wote wa majengo makubwa ambayo yanayotumiwa na watu wengi waweze kuweka vifaa maalum ambavyo vinaweza vikagundua moshi wa tumbaku, na sio tu hivyo, na kuweka kibao ambacho kinaonesha ya kwamba jengo hili limefungwa vifaa maalum vinavyodhibiti moshi wa tumbaku. Na kanuni hizi zinawataka wamiliki wa majengo kuhakikisha ya kwamba masuala yote yanahusiana na matumizi ya tumbaku yanadhibitiwa vyema na yanaangaliwa. Jambo hili limekuwa halifahamiki hasa kwa watu wengi. Na ukiangalia maeneo yote ya umma ambayo yametajwa katika kifungu cha 12 cha sheria hii, yanatakwa maeneo haya yaweze kuwekwa vibao maalum ambavyo vinazuia uvutaji wa sigara. Ni mara nyingi tumekuwa tukitembea na kuona sehemu zimeandikwa onyo, usivute sigara mahali hapa. Ni matakwa ya kisheria ambayo yanataka maeneo haya kuweze kuwekwa kibao ambacho kinasema no smoking au usivute sigara. Uvutaji wa sigara katika maeneo ya umma ni kosa kisheria, na adhabu zake zilizowekwa katika sheria hii ni kwamba mtu anaweza kupigwa faini isiyozidi shilingi 500,000, lakini pia inaweza ikapelekea mtu kufungwa jela kwa muda usiozidi mwezi mmoja. Kutokana na madhara ya uvutaji wa sigara katika maeneo mbalimbali, wizara imeipa nguvu taasisi ya dawa na vifaa tiba TMDA kuweza kushughulika na masuala yote ya usimamiaji na matumizi ya tumbaku. Hii ni kutokana na tangazo la serikali namba 360 la mwaka 2021 ambapo mamlaka hii imepewa wajibu Wa kusimamia na kuhakikisha ya kwamba matumizi ya tumbaku na sigara yanakuwa yanadhibitiwa katika maeneo mbalimbali ya umma na kuhakikisha ya kwamba jamii inakuwa na uelewa kuhusiana na masuala mbalimbali ya sheria na masuala yanayohusu sheria ya tumbaku na matumizi yake kwa ujumla. Aidha, watu wengi wamekuwa hawajui mipaka ya matumizi ya sigara na tumbaku. Hata katika maeneo ambayo sheria imeruhusu vitu hivi viweze kutumika, hususan maeneo ya baa na maeneo ya kumbi za starehe, bado watu hawapaswi kuvuta sigara na kutumia bidhaa za tumbaku katika maeneo ambayo ni ya wazi. Hata kama watu wamekaa wanapata huduma zao, wanapata vinywaji, hawapaswi kuvuta sigara katika maeneo hayo. Jambo hili limekuwa likitumika vibaya na jamii imekuwa haielewi ya kwamba matumizi ya sigara na tumbaku katika maeneo ambayo yamezuiwa inakuwa na athari kubwa, si tu kwa yule ambaye anayetumia, lakini pia hata kwa watu ambao wanakuwa wamezunguka maeneo hayo. Lakini pia hata katika baadhi ya maeneo, katika maeneo ya wazi kabisa, watu wengine wameonekana mitaani wakipita na sigara, wakipita na bidhaa za tumbaku wakitumia, huku wakiwaathiri watu wengine. Hata baadhi ya maeneo ambapo ni katika vyombo mbalimbali vya usafiri, baadhi ya watu wamekuwa wakiwa na kasumba ya kutumia bidhaa hizi za tumbaku. Ifahamike kwamba matumizi haya ni kinyume kabisa na sheria, na sheria iko wazi ya kwamba mtu yeyote atakayemwona mtu anayetumia bidhaa za tumbaku katika maeneo ya umma, mtu huyo aweze kuripoti katika kituo cha polisi na mtu huyo ataweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Na kama nilivyosema mwanzo ya kwamba uvutaji wa tumbaku na matumizi ya tumbaku katika maeneo ya umma yanapelekea mtu kuweza kuhukumiwa endapo atakutwa na hatia katika mahakama, kuhukumiwa kifungo cha mwezi mmoja au faini isiyozidi shilingi 500,000. Kwa hiyo ni wito kwa jamii kuweza kuchukua hatua dhidi ya matumizi holela ya tumbaku katika maeneo ambayo yamezuiwa. Hii itasaidia kuweza kuhakikisha ya kwamba yale malengo ya sheria ya bidhaa za tumbaku ya kuweza kupunguza athari za matumizi ya tumbaku yanafikiwa na hatimaye jamii inakuwa na uelewa juu ya matumizi sahihi ya bidhaa za tumbaku. Lakini pia kumekuwa na kasumba ya watu wanapokwenda katika kumbi za starehe, hasa katika maeneo ambapo vinauzwa vinywaji na vilevi, kutumia bidhaa za tumbaku katika maeneo ambayo watu wanastareheka kwa kunywa kwao. Ifahamike kwamba jambo hili ni kosa kisheria, na katika maeneo haya zimetengwa sehemu maalum ambazo katika sehemu hizo mara nyingi zinakuwa na alama ambayo imeandikwa smoking area au eneo la kuvutia sigara. Ni vyema watu watumie sehemu hizi ambazo zimewekwa maalum kwa ajili ya matumizi ya tumbaku na sio kutumia katika maeneo ambapo kuna watu wengi. Eneo la pili ambalo ningependa kulizungumzia leo ni kuhusu sheria ya vileo. Watu wengi wamekuwa wakitumia vileo huku wakiwa hawafahamu ni kwa namna gani sheria inawataka wao waweze kutumia vileo. Aidha, tumeshuhudia pia katika maeneo mbalimbali watu wakitumia vileo na mpaka kufikia hatua ya kufanya fujo na vurugu katika maeneo ambayo wamekuwa wakitumia vileo. Katika masuala ya matumizi ya vileo, sheria inayoongoza utumiaji wa pombe ni sheria ambayo inaitwa sheria ya vileo, ambayo ni sura namba 77 ya sheria za nchi yetu kama ilivyorejelewa mwaka 2002. Katika sheria hii, hususan kifungu cha pili, kinaonesha makundi mbalimbali ya vileo. Na katika makundi haya, kundi la kwanza ni mvinyo pamoja na bia, na kundi la pili ni pombe kali ambazo hizi zinajumuisha spirit. Aidha, sheria hii pia katika kifungu hicho hicho inatambua pombe za kienyeji, huku ikionyesha bayana ya kwamba pombe ambazo watu wengi wanadhani kama ni pombe ambayo ni aina ya gongo au chang'aa imepigwa marufuku na haitambuliwi kama miongoni mwa pombe ambazo zinaruhusiwa kutumiwa. Kwa hiyo watu ambao wanaotumia aina hiki ya kinywaji hiki wanafanya makosa kwa mujibu wa sheria, na ndio maana tumekuwa tukiona au kushuhudia katika baadhi ya maeneo jeshi la polisi limekuwa likifanya msako kwa watu wote wanaotengeneza Na wanaotumia aina hizi za vinywaji ambavyo vimezuiwa kisheria.